Awamu ya mwisho, kipindi kilichopita, tulijifunza kwa habari ya sababu zinazopelekea kanisa kupoteza asili yake. Kwa nini kanisa linapoteza asili yake? Kuna vitu gani ambavyo vinalisukuma kanisa na kulifanya kanisa lianze kutoka kwenye mstari linaanza kupoteza asili yake? Hicho ndicho ambacho nakumbuka tulikuwa tunajifunza mara ya mwisho, na tulikuwa tumeangazia sababu zifuatazo. Kaangalia sababu hii inayosema, sababu ya kwanza ni kwamba ujuaji ni mwingi. Yaani ni kweli ni jambo jema kuwa na watu wenye elimu. Ni muhimu sana kanisa kuwa na elimu. Haina maana ya kwamba tunawadharau ambao hawajapata nafasi ya kuelimika. Hapana. Lakini kama kuna nafasi ya mtu kuweza kupata elimu, elimu ya kitaaluma na elimu ya duniani, elimu ya kitaaluma, elimu ya aina yoyote ambayo haiendani, ambayo haipingani na neno la Mungu, basi ni jambo jema. Lakini tunapokuwa na elimu, tunapaswa pia kumwomba Mungu sana atusaidie ili elimu yetu isije ikawa sababu ya kuota kiburi. Yaani elimu isiwe sababu ya kutufanya tuwe ni watu ambao hatusikii tena, hatuelekezeki, hatushikiki, hatuonyeki, simply kwa sababu kuna nini? Tumeelimika. Kuna watu ambao wakishaelimika wanasahau kwamba hapo mwanzo walikuwa wajinga pia, walikuwa ni watu ambao hawakuwa wameelimika. Sasa kama wamesahau, sasa hivi baada ya kuwa wamepata elimu, sasa ndo muda wa kwanza kudharau wale ambao wanawaongoza na hawajapata nafasi ya kuelimika. Niliwahi kuzungumza hichi kitu hapo mara ya kwanza, ya kwamba sio vibaya kuwa na elimu, lakini yamkini mchungaji wako hajafikia kisomo ulichofikia wewe. Na kwa maana hiyo haina maana kwamba kila anachoongea sio cha kusikiliza kwa sababu hana elimu kama yako. Mungu anaweza akamtumia kukuletea wewe ujumbe, lakini mwingine anaweza akaukataa kwa sababu anasema kwa mujibu wa utafiti huu ujumbe ulioniletea kuna changamoto moja mbili tatu. Kwa hiyo mara nyingine tunakosoa, tunakosa kutimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu yamkini Mungu amemtumia mtu ambaye sisi tunaona kwenye macho yetu ya kibinadamu kwa sababu ya kutokuelimika kwake, basi tunaona hatufai. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ujuaji ukishakuwa ni mwingi ni changamoto. Ukishakuwa na watu ambao wanajua kuliko maelezo, wanajua kiasi cha kwamba hawawezi kuelekezeka, hawawezi kufundishika, hao ni watu hatari sana, na Bwana atusaidie. Sababu ya pili, kitu gani kingine kinachosababisha asili ya kanisa kupotea? Au ni nguvu ipi nyingine ambayo inasukuma kwa kasi sana ile asili ya kanisa ipotee? Tulisema ni teknolojia. Ukisoma Daniel sura ya 12 ule mstari wa 4, Biblia inasema kwamba maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Kwa maana ya kwamba namna ambavyo watu wanapata elimu, watu wanaelimika, watu wanapata nafasi na fursa za kuweza kujifunza na kupata taarifa ulimwenguni kote ni kwa namna ya kasi sana. Kwa hiyo tukiona teknolojia inakuwa kwa kasi, tusishangae, kwa sababu ni unabii ambao pia Biblia imeutaja kwamba maarifa yataongezeka. Maarifa yameongezeka kwa kasi sana. Kwa wale ambao tunatumia simu janja, smartphones, yaani sasa hivi karibia kila unachokitaka unatumia simu. Taarifa unazipata kwa njia ya simu, elimu, kuna ile search engine inaitwa Google au kuna ile Bing, ukiingia ukatype chochote utakachotaka kukijua utakijua. Ni vitu vichache sana ambavyo internet Labda inaweza isivionyeshe kwa sababu za kiusalama, lakini ni asilimia chache sana. Lakini vingi sana sasa hivi teknolojia inatusaidia. Zamani ilikuwa ukitaka kwenda sehemu ambako uifahamu inabidi upate mwenyeji akuchoree ramani, akupe maelekezo kwamba sasa ukishafika Ubungo pale angalia madaladala yameandikwa yanaenda sehemu fulani. Ukitoka hapo pita, ukiona jengo limekaa hivi, kushoto kwake kuna jengo jingine la kijani. Sasa ndo unajiuliza lilikuwa la kijani, likibadilika rangi unaweza kupotea. Ilikuwa ni namna hiyo. Lakini siku hizi kuna kitu wanaita Google Maps. Wewe unasema tu unataka kuanzia wapi safari yako? Kibaha. Unataka kwenda wapi? Mimi nataka kwenda Serena Hotel Dar es Salaam. Basi nakwambia hapo start navigation, inakuonyesha pita njia hivi. Yaani uhitaji kuwa na mtu, ramani inakuambia nenda huku, nenda huku, nenda huku. Kwa hiyo mambo yanakuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo teknolojia imeongezeka kiasi cha kwamba imechangia kiasi fulani watu kuwa ni watafiti sana. Kuna muda ambao Mungu analeta ujumbe lakini tunaupuuza kwa sababu masikio yetu yanafua, au masikio yetu na macho yetu na fahamu zetu zinaisikiliza sana teknolojia kuliko kumsikiliza Roho wa Mungu. Ndio maana asili ya kanisa inapotea. Nilikuwa nafuatilia siku moja mtandaoni, nikaona kuna mgahawa mmoja ambao ukiingia kula kuna sehemu anazikusanya simu. Yaani kuna sehemu ameweka kama kitray hivi. Kwa hiyo unaingia pale unafanya malipo, unapoagiza chakula unaikusanya simu yako. Kwa hiyo muda wote ambao unakuwa mle kwenye mgahawa hautumii nini? Simu. Kwa hiyo hiyo inafanya inarahisisha kwenye interaction. Kwa sababu kama huna simu itakulazimu uongee na ndugu yako, mtajuliana hali, mtafahamiana, mtajua mtu anafanya nini. Ukimaliza unaondoka zako. Ukiondoka unapitia simu yako unaendelea nayo. Kwa sababu ukiingia na simu ukaanza kutumia simu, obviously lazima kuna kitu kitapotea mle. Kwa sababu muda wote utakuwa uko busy na simu. Ile interaction ambayo ilikuwa uitengeneze ule mtandao unakuta tena hauna nafasi. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo teknolojia ni nzuri, lakini tuangalie ni kwa namna gani na sisi tunaendana nayo. Jambo la tatu tulisema hili yamkini linatokana na uzembe wa kwamba kwenye kuutafuta uso wa Mungu, kuzembea kutafuta uso wa Mungu. Neno la Mungu linapaswa kuwa kila siku ya Mungu. Lazima kuna nafasi, lazima kuna namna ambayo unahakikisha kabla sijaanza heka zangu niwe nimelipata, na kabla sijarudi kitandani kulala pia niwe nimefanya nini? Nimelisoma. Niwe nina muda wa kuomba, niwe nina muda wa kusoma neno. Ngoja niwaambie, wako watu ambao kwa sababu ya heka heka za dunia unakuta asubuhi mpaka jioni yuko busy. Unajua wanachofanya? Maanake kama kazi zangu zinaishia saa 12 jioni au saa 2 usiku ndo narudi nyumbani naingia. Nakutana na familia saa 3 tunaongea. Basi hata kama ni saa 5 usiku, at least mtu anatafuta muda, yani lakini lazima ahakikishe kwamba ana kitu amefanya kwa ajili ya Bwana. Lazima ahakikishe kuna content mpya imeingia kichwani ya kimungu. Kama tunaweza kuhakikisha kwamba kwa siku moja kila unapokuta miss call ya mtu unampigia kujua alikuwa anataka kusema nini. Kwa nini tusitumie hiyo nafasi kujiuliza kwamba kwa nini kila siku tusione kwamba tuna miss kitu kutoka kwa Mungu na kwamba ni wajibu wetu kusoma na kumtafuta Mungu kila siku. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kwamba kutafuta uso wa Mungu, ile namna ambavyo wanadamu kwa namna moja au nyingine wamezembea, imewagharimu kwa sababu asili ya kanisa la Kristo inaanza kupotea. Tukishindwa kupanda yaliyo ya Mungu, Ibilisi anakuja kupanda yaliyo ya kwake, na tunaelewa mwisho wake utakuwa ni wa namna gani. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 tulisoma kwamba upendo umeuacha ule upendo wako wa kwanza. Utasoma kwa wakati wako Mathayo 24 mstari wa 12. Lakini jambo jingine ni kwamba asili ya kanisa inapotea kwa sababu pia ni unabii kutoka kwenye neno la Mungu. Ukisoma Ufunuo 3:14, 16, Biblia ilikuwa inazungumza pale Kwamba litakuwepo kanisa vuguvugu na msimu wake ndo huu. Yaani watu wanajaribu kuichukua dunia kuihalalisha ili iweze kuingia kanisani. Yaani kuna baadhi ya matendo ya kidunia ambayo tangu mwanzo tunaelewa kabisa ni makatazo kwa Mungu, lakini sisi siku hizi kwa sababu ni wa kisasa zaidi, tunataka yale mambo ya kisasa tuyalete kanisani. Bora ubaki na mambo yako huko nje, kwa sababu neno la Mungu linabaki pale pale, na ni wajibu wetu kusimamia misimamo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, lakini jambo jingine tulisema ni kiburi, maana yake kuwa na mtu ambaye haonyeki. Ukisoma hapo Mithali 16:18 na Mithali 29 mstari wa kwanza mpaka wa 14 utasoma kwa wakati wako. Kwamba kiburi inapelekea nini? Maangamivu. Yaani kama tutakuwa ni watu wenye kiburi, tutarajie siku moja tunakuja tu kuangamia. Ukisoma pia Biblia inasema kwamba anayeonywa mara nyingi akishupaza shingo yake. Yaani huyo mtu ambaye anaonywa mpaka anashupaza shingo ni kiburi ndio kimemfanya asiwe mtu wa kuonyeka. Kwa sababu Mungu anapoleta mtu wa kukuonya, manake kuna kitu ambacho Mungu anaona kinapaswa kutengenezwa. Ila kwa sababu ya kiburi basi tunaendelea nacho, hatuonyeki. Mwisho wa siku Biblia inasema atavunjika shingo yake, na huenda huyo mtu asipate dawa, maana yake ikawa ndo kilema cha maisha, na kama kufa basi atakufa kwa sababu ya kiburi chake kutokutaka kusikia. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao tunamsihi sana Roho wa Mungu aseme na sisi, atusaidie kwenye maisha yetu. Tuwe ni watu ambao tunapokea kwa uchanya tunapoambiwa kwamba kuna mambo tunayopaswa kuyarekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sababu nyingine ni kwa sababu ya kukosekana kwa mafundisho ya utakatifu. Biblia inataka tuishi maisha matakatifu, Biblia inataka tuishi maisha yanayompendeza Mungu, lakini that is not the talk of the town these days. Siku hizi hiyo sio habari ya mjini. Habari ya mjini ni kila mtu kuhubiri habari ya fedha na dhahabu na mali na nini. Sawa, sio dhambi, lakini Biblia inasema itamfaa nini kama mtu akiupata ulimwengu mzima, ulimwengu wote, na kisha kuipoteza nafsi yake? Kwa hiyo maana yake hata kama tutawahubiria watu kwa habari ya uchumi na nini, ni jambo la kimungu kabisa, lakini tusiwahubirie kwa namna ambayo tunataka mwaka mzima wao ni kusikia tu habari ya uchumi uchumi, wasisikie pia maelekezo ya Mungu, kwa sababu najua kama wanadamu tunakosea kila siku. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu anataka kuturejeza kwa upole, kuna nyakati Mungu anataka kutuonya, kuna nyakati Mungu anataka kutupa tahadhari, kuna wakati Mungu anatukumbusha yaliyokuwa yametokea huko mwanzo. Kwa hiyo haya yote lazima tuyaelewe. Kwa hiyo kukosekana kwa mafundisho ya utakatifu. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, Biblia inasema pale kwamba kipindi hicho watatokea watu wenye kujitafutia walimu wao makundi makundi. Yaani kile watu wataunda magrupu yao kusema sisi mwalimu wetu anayetufaa ni fulani. Kwa maana ya kwamba watakuwa wanachagua sisi mahubiri tunayotaka kuyasikia ni ya aina fulani, kitu ambacho kitakuja kutugharimu. Bwana atusaidie sana. Sasa leo nataka tujifunze ni nini ambacho tunatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba tunarejesha asili ya kanisa la Kristo. Tunairejesha, na kama sio kuirejesha basi niseme ni kipi ambacho tunapaswa kufanya cha kutusaidia kuhakikisha kwamba kama kanisa lilikuwa limeacha njia, sasa linaanza kurudi kwenye njia yake. Na litakaporudi tuhakikishe kwamba tuna maintain ile asili ya kanisa. Yaani kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tuhakikishe kwamba kanisa halikipotezi, ni ile asili ambayo Mungu mwenyewe ameiweka. Ile ladha ambayo Mungu anataka iwepo kanisani, tusiipoteze wala tusiichakachue. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea nianze kusema kwamba swala la kutunza asili na kuendeleza asili ya kanisa la Kristo, hilo ni swala linalomhusu mtu binafsi. Yaani it's a personal thing kwanza. Yaani kabla hatujalileta kwenye kanisa, lazima likuhusu wewe na mimi kwanza, mimi na wewe kama watu binafsi. Kwa sababu kama tutalileta kanisani lakini moyo wangu mimi na moyo wako wewe haujawa tayari kuenenda kwa namna ile, basi hiyo asili itapotea tu kwa namna nyingine. Kwa hiyo ili kuweza kuitunza na kuihifadhi, ni muhimu sana kuelewa kwamba mimi kwanza lazima nielewe asili ya kanisa la Kristo ni ipi, inataka nini, Halafu mimi niwe wa kwanza katika utekelezaji wa kuihifadhi na kuitunza asili ya kanisa la Kristo isipotee. Mtu mmoja mmoja akishakuwa tayari kuitunza asili ya kanisa la Kristo, basi hata inapokuja kwenye swala la kama jumuiya, kama kanisa, kama jamii moja, kama ndugu, ni rahisi kuweza kuitunza. Ila kama tutakuwa tunazungumza sisi kwa sisi, lakini mtu binafsi mmoja mmoja hayuko tayari kuhakikisha kwamba maagizo haya ya Kristo anayaishi, bado hiyo kazi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mambo ambayo yanaweza kusaidia katika kuendeleza asili ya kanisa la Kristo Yesu, au kama ilikuwa imepotea kwa namna moja au nyingine ni kuirejesha, basi inahusisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kila mtu mmoja au kila mtu binafsi awe na muda mzuri kila siku wa kumtafuta Mungu. Kila siku. Tusimtafute wakati wa matatizo. Mungu wetu sio Mungu wa kuvizia. Ni wa kila siku, kila saa. Mungu yeye ni mwaminifu siku zote. Sasa tujiulize, na sisi kwa Mungu tunakuwa waaminifu siku zote au nyakati zote, au ni kwa baadhi ya nyakati? Kila mtu awe na muda mzuri kila siku wa kumtafuta Mungu. Wakati tunajifunza kwa habari ya namna ya kukua kiroho, tukasema kila siku hakikisha kuna kitu unakiweka kichwani. Content ya kimungu inaingia kila siku. Mbona kuna siku zinapita? Yaani mbona kuna siku ambazo haturuhusu siku ipite bila kupita kwenye peji fulani upate habari? Si ni sawa jamani? Si habari tunasikiliza, taarifa habari kila siku anatuletea. Siku hizi usipoangalia TV, basi kila siku angalau kama unatumia mitandao ya kijamii utapita, kuna mtu anaitwa Millard Ayo, utakuta habari pale amezipublish, amezichapa kila siku. Kwa kila siku tuko tayari kupata habari na matukio ya ulimwenguni, of which sio vibaya. Lakini je, ndivyo tunavyofanya hata kwa Mungu kila siku kuhakikisha kwamba tunautafuta uso wa Mungu? Tunakuwa tuna muda kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu Luka sura ya 9 mstari wa 23 mpaka 24, Yesu pale alikuwa anasema kwamba yeyote anayetaka kunifuata, cha kwanza lazima ajikane nafsi yake, ajitwishe msalaba wake na kisha anifuate. Kila siku ajitwishe msalaba wake afu anifuate. Kwa maana Yesu Kristo alikuwa anasema kwamba ukiamua kuingia kwenye mfumo ambao mimi ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ukubali kupoteza baadhi ya vitu ambavyo yamkini kwako vina faida, ila kwa ajili ya Kristo unaachana navyo. Na mojawapo sio tu tunaona lazima watu wapotee, mali zipotee, hata muda pia. Kuna muda utaruhusu muda ambao ulikuwa unatakiwa ufanye mambo yako ya msingi uutoe pia kwa ajili ya Bwana. Huko ndio kujikana. Kujikana maana yake nilivyo navyo mimi havitakuwa na maana tena zaidi ya wewe Yesu Kristo. Kwa hiyo muda wangu ambao mimi ningetumia kukaa na kuangalia taarifa fulani, au ni muda wangu ambao ndo nautumia kupigia simu ndugu jamaa na marafiki, sio vibaya, lakini pia yamkini muda huo Yesu akasema sasa hivi achana kupigia na simu na marafiki, kuna jambo nataka nikuelekeze. Ndio maana tukasema sisi ni watumwa wa Yesu Kristo, lakini ni watumishi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kila mtu mmoja binafsi awe ana muda wa kumtafuta Mungu kila siku. Yaani kila siku uwe na muda wa kumtafuta Mungu. Kama eka zako zinaanzia saa 3 asubuhi, basi kuanzia saa 12 mpaka saa 3 tenga muda pale. Angalau kwa siku moja basi usikose lisali moja. Angalau basi asubuhi kabla ya eka zangu, nusu saa kabla ya kuanza mishemishe zangu, niwe nina muda kwa ajili ya Bwana. Na usiku kabla sijamaliza usikwenda kupata usingizi, niwe nina muda pia kwa ajili ya Bwana. Kila siku. Wapendwa, niwaambie, kila siku kuna kitu ambacho Mungu anasema na maisha yetu. Ila ni vingi sana ambavyo vimesha tupita mpaka sasa, kwa sababu kila siku hatuna muda na Mungu. Bwana atusaidie sana. Tuwe na muda na Mungu.
Tusisubiri. Ndio maana saa nyingine tunapata shida tunapokuwa kwenye changamoto, kwa sababu tunaona kana kwamba Mungu mbona hana muda na sisi, mbona kama Mungu anatupotezea, mbona kama Mungu hatusikii, mbona nimedumu hapa kwa muda mrefu. Lakini kumbe kwa sababu wewe ulienda kwa kuvizia. Lakini yamkini ungekuwa una muda na Mungu kila siku, huenda Mungu angeshakwambia kwamba kuna jambo litakuja na itakupasa ufunge mkanda ukae imara, kwa sababu niko pamoja na wewe siku zote mpaka ukamilifu wa dahari, nitakuvusha. Lakini kwa sababu hatukuwa na muda na Mungu, hatukuweza kupata hiyo tahadhari, hatukuweza kupata hayo maelekezo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunafanya nini? Tunapotea. Kwa hiyo kanisa la Kristo ili liweze kurudisha asili yake, kama nilivyosema, kwa sababu linaanza na swala la mtu mmoja mmoja binafsi. Sasa jambo la kwanza kwa huyo mtu binafsi ni kwamba kila siku awe na muda mzuri kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni kila siku awe na muda wa kulisoma neno la Mungu. Kumtafuta Mungu, yawezekana ukamtafuta kwa namna ya maombi, ukaomba asubuhi, ukaomba jioni, well and good. Lakini lazima awe na muda wa kulisoma neno la Mungu kila siku. Kama ambavyo mwili wangu huu ukikaa bila chakula unadhoofu, vivyo hivyo roho yangu pia ikikaa bila chakula inadhoofu. Na sio tu kudhoofu, mwili ukikaa bila chakula unakufa, na roho iko hivyo hivyo pia. Ndio maana kuna watu nasema tunakuona uko hai kimwili kwa sababu una afya njema, lakini huenda kiroho ukawa umekufa, kwa sababu content ya kimungu kwenye maisha yako inakuwa imeondoka kabisa. Hakuna kabisa cha kimungu kinachobaki kwenye maisha yako. Hakuna neno lililosalia lililobaki kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana tusaidie sana. Tumepata ushuhuda, nadhani tumepata taarifa, tulikuwa tumefuatilia mitandaoni. Sikuna yule mchungaji aliyewaambia watu fungeni mpaka mkamuone Yesu, wakafa kwa njaa. Si ni sawa? Si ni sawa jamani? Wamekaa hawajala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sijui wiki, wiki mbili, wamekufa. Walikokwenda mimi sijui, kwa sababu mimi siamini kwamba nikifunga mpaka kufa ndo naenda kwa Mungu. Ndio maana kuna watu wengine wanaendaga tu, anaenda anasema mimi naenda mlimani, naenda kufunga siku 30. Za jamani, umeongozwa na roho wewe kwenda hizo siku zote? Na usije ukawa umeenda kwa kujitakia mwenyewe tu huko, baadaye unaanza kuleta majonzi kwa familia. Kumbe ulikuwa tu ni swala la kukaa vizuri na Mungu, ili Mungu ndo akwambie uende au usiende. Kienda kichwa kichwa inakula kwako. Sasa kama tulivyoona wale watu wamekaa muda mrefu hawajala, njaa imewakamata, baadaye wakafanya nini? Wakafa. Sasa kama uliona jinsi walivyokuwa wanaitafuta ile miili, ndo ujue hiyo ndo hali, ndo hivyo hivyo, picha ndo hiyo hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa wale ambao hawana muda wa kuzilisha roho zao kwa neno la Mungu. Hivyo hivyo zinaanza kudhoofu, zinanywea, zinanywea, na roho hizo zinapata utapiamlo kwa sababu kuna virutubisho muhimu vinakosekana. Baadaye roho zinakufa kabisa. Roho ya mtu ikifa na mwili wake ukiwa hai, Mungu amsaidie, maana chochote unachokiongea hata kuelewa, kwa sababu roho yake inakuwa tayari ina shida, imekosa chakula cha kimungu. Kama tunavyojipenda na tunavyoipenda miili yetu, vivyo hivyo tunatakiwa tuzipende na roho zetu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 14, Biblia inasema ili tusiwe tena kama watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu, kwa ujanja tukizifuata hila za udanganyifu, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo pia kumbe tunapozidi kulisoma neno la Mungu kila siku, linatusaidia katika kukua kiroho. Roho zetu zinakuwa, hatubaki tena kama watoto wachanga. Saa ile tumelisoma na kulitafakari na kulielewa vizuri neno la Mungu, hata mtu akija anataka kukufundisha upotofu, utajua hapa wewe unanidanganya, kwa sababu neno la Mungu haliendi kwa namna hiyo. Neno la Mungu halijasema hivyo.
Neno la Mungu linataka sisi tuwe ni watu wa namna fulani, tuwe tunaenenda kwa namna fulani. Neno la Mungu linataka tuenende hivi, ila wewe unachokisema sicho. Kwa hiyo ili tusichukuliwe na upepo huo wa kila elimu, ambayo hiyo elimu yenyewe imejaa hila za watu wanaotutafuta kwa namna ya udanganyifu, ili kuweza kuwakwepa na tusiwe watoto tena wachanga, lazima tuwe tunasoma neno la Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto mdogo yeye akija hapa, kwa namna utakayomdanganya anadanganyika. Niwape mfano mmoja. Siku moja nimerudi nyumbani, kuna nguo nzuri nilikuwa nimemnunulia mke wangu. Sasa binti yangu akaja akasema, hii gauni ya mama nzuri nzuri. Sasa na mimi baba gauni yangu nzuri nzuri iko wapi? Nikamwambia unataka gauni yako nzuri nzuri? Ngoja nikuonyeshe, twende huko. Nikamtoa ndani. Mamake akachukua gauni ambalo aliwahi kumnunulia zuri ambalo hajawahi kulivaa. Tukampa, akasema gauni lako zuri, si ndio hili? Akasema mnivalishe. Akavaa na viatu, akashinda anazunguka naona yani. Lakini tumechukua lile lile ambalo tuliwahi kumnunulia ila hajawahi kulivaa kwenye matukio. Ila yeye kwa sababu na yeye ameona kwamba umenipa jipya, yani yeye ameona hivyo. Lakini kiukweli pale jamani, si tumemdanganya tu. Huo ni uongo tu kwa sababu sio jipya. Sio kama alilokuwa anataka yeye. Kwa hiyo huyo leo akilia akisumbua, unasema namtafutia pipi, namtafutia bigiji, mwanangu chukua hii, anatulia. Yaani tuna vitu vidogo vidogo vya kumdanganya danganya. Na ndo inatokea hivyo hivyo hata kwenye mambo mengine ya kiroho. Unakutana kwa sababu hujui neno la Mungu, mtu anakuja anaandika analipindisha kidogo, tayari umeshapotea mazima. Huwezi kupinga, huwezi kujua kwamba hapa nadanganywa kama wewe kweli yenyewe huijui. Kwa hiyo Bwana tusaidie sana tuweze kuwa ni watu ambao tunalisoma neno la Mungu na kuliishi kila siku, kuliruhusu neno la Mungu lifanye kazi kwenye maisha yetu. Itatusaidia kukua kiroho, lakini kukua na elimu ambayo hata mtu anapotaka kutuletea elimu ya udanganyifu tutakuwa tayari kuikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusidanganyike. Neno la Mungu ndio kweli yenyewe. Na tusisubiri mpaka mtu aje akuletee. Ni wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba kila siku unapambana kuweza kupata elimu. Elimu ya kimungu inalotokana na neno la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome neno la Mungu kila siku. Kwa sababu Biblia pia inaposema kwamba tusiwe kama watoto wachanga. Yaani tunaposema tunataka kukua kiroho, maana yake pia kuna mambo mengine ambayo huenda tunayafanya ni ya kitoto. Kadri tunavyozidi kusoma neno la Mungu linatuimarisha na kufungua fahamu zetu zaidi. Kwa hiyo kumbe tunajua kwamba mambo kama haya ni kawaida yanatokea. Kuna vitu unajua mtu akifanya unasema huyu muda wote yuko kwenye imani anamwamini Yesu Kristo. Kweli leo ndo wa kuongea kitu kama hichi? Mbona kama anaonekana bado sana? Lakini kwa nini? Kwa sababu pia hajachukua muda wa kusoma neno la Mungu limuimarishe, limkomaze, awe ni mtu ambaye amekomaa kiroho. Hata inapotokea nyakati zozote anajua katika hili Mungu bado yupo, anaelewa neno la Mungu litakalomfaa katika kipindi hicho husika. Jambo jingine la kufanya, maombi. Biblia inasema tuombe bila kukoma, lakini inasema tuombe bila kukata tamaa. Sasa nianze na ile la Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, anayeulinda anafanya nini? Anakesha bure. Kwa hiyo haijalishi ni kwa namna gani tutaweka jitihada katika kuhakikisha tunarudisha asili ya kanisa la Kristo, lakini kama hatutasema na Mungu na kama Mungu mwenyewe hatahusika kwenye mchakato mzima, hiyo kazi itakuwa ngumu sana na kuna uwezekano pia isifanikiwe. Hakuna ambalo tunaweza tukalifanya sisi wanadamu tukalikamilisha kwa juhudi zetu wenyewe, halipo. Yote tunayoyafanya na yanakamilika kwa namna moja au nyingine, lazima Mungu amehusika katika mchakato mzima. Wakati tunajifunza kwa habari ya mchakato, tukasema msingi wa jambo lolote ni Mungu mwenyewe. Ili liweze kutimia, ili liweze kukamilika, Mungu mwenyewe lazima ahusike asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Asipohusika Mungu, manake hilo jambo kufanikiwa kwa namna ya kimungu haitawezekana. Sasa hivi tunapambana kuona kwamba kanisa limeacha njia yake, dunia tunaikaribisha kanisani.
Yaani tunaichukua dunia tunaikaribisha kwenye ulimwengu, kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu yako mambo ambayo Mungu ameshayakataza moja kwa moja, lakini kwa sababu tunaamini hii ndio namna ya kisasa, kwa hiyo tunayachukua yale mambo ya huko nje tunayaleta tu kwa sababu ni ya kisasa. Kwa hiyo tunataka kanisa nalo liwe la kisasa. Halafu asili ya kanisa la Kristo inapotea. Tukianza kuruhusu dunia kuingia kanisani, kwenye kanisa la Mungu kidogo kidogo, wewe unaweza ukapiga picha kanisa la miaka hiyo linalokuja litakuwa ni la namna gani kama tusipoamua kuwa ni watu wa kusimamia misingi ya kanisa la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa tunapambana, lakini hatutafanikiwa peke yetu. Lazima turudi tumuombe Mungu atusaidie. Tumuombe Mungu atusaidie ili mchakato wa kufanya kanisa lirudi kwenye mahala pake palipokusudiwa ukamilike. Yesu tunamhitaji sana. Yeye ndo mtu wa mwisho mwenye kutusaidia. Tunaweza tukaomba msaada kwingine kote, lakini kama Mungu hatahusika, kazi yetu itakuwa ni bure. Bwana atusaidie sana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka ule wa 22. Biblia pale inasema kwamba tuombe bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, lakini ombeni bila kukoma. Maana yake tusifikie hatua ambayo tunaona hili jambo tumeshaliombea sana, sasa tuliache. Kama Roho wa Mungu bado anataka tuendelee kuliombea, ndo tuendelee kuliombea. Hiyo ndo maana ya kuomba bila kukoma. Haijalishi majibu yamepatikana au bado, lakini tusiache. Tusifikie hatua tukasema maombi ndiyo kuyafanya kwa mwaka huu, kwa sasa yanatosha sana. Tena tuombe sana sana, kwa sababu yamkini kwenye maisha yetu kuna kipindi tutapitia ambacho tutatamani kusema neno na tusiwe na nafasi ya kusema. Maombi ni akiba. Omba sasa hivi maadamu bado unayo nafasi. Bwana asifiwe sana. Nimebahatika mimi kuingia kwenye vyumba vile vya hospitali vya wagonjwa mahututi, Intensive Care Unit, ICU. Nimeenda hospitali ya rufaa hapo. Ndani ya usiku mmoja watu watatu. Walikuwepo watu wanne kwenye hiyo ward. Watatu walifariki. Akiingia mtu mle, yani sio kwamba eti mgonjwa unamuuliza habari unaendeleaje, anakuambia salama. Yani huyo akishasema salama anaongea, wanamtoa, maana yake hafai kuwepo mle. Huyo ni mzima kabisa yani. Sema twende tumpeleke kwenye wodi za kawaida tu apate uangalizi mwingine. Lakini wanaoingia mle ni mtu ambaye akifumba macho kufumbua hawezi, ukimsemesha hakusikii, kuongea hawezi. Na hizo nyakati zinakuja pia, hatujui ni lini na sio lazima zije, lakini mimi ninachosema yamkini kwenye maisha yetu sisi tukapitia hatua hiyo. Ukiwa mle hautakuwa na nafasi ya kuomba tena. Vile ambavyo tunapaswa kuvifanya sasa hivi tukavizembea, kule hatutaweza kuvifanya tena. Kwa hiyo maadamu Mungu ametupa nafasi, hebu tuvifanye kwa juhudi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Luka sura ya 18 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, Yesu anasema pale kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Unajua kuna muda unaomba unaomba afu huoni kama Mungu anafanya. Yesu hapa alikuwa anawaambia kuna mjane huyo alikuwa anadai, yani kwa kadhi mmoja kila saa anamwendea, Bwana nipe deni langu, Bwana nilipe. Yani alimfuata akasema kweli mimi simchi Mungu, lakini huyu jinsi anavyonijia huyu, bora nimpe cha kwake aende. Na Yesu ndo anavyosema hata Mungu wa mbinguni tumwendee pasipo kukata tamaa mara kwa mara, naye ipo siku atatupatia kile ambacho tunakihitaji sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuombe Mungu pasipo kukata tamaa. Yamkini wakati unaomba huoni kana kwamba kuna mabadiliko yoyote, huoni kabisa kama kuna dalili yoyote ya kwamba jambo unaloenda kumuomba Mungu litakwenda kutimia. Lakini Biblia imesema tuombe, tuendelee kuomba pasipo kukata tamaa. Kuna mawili, aidha muda wa Mungu kulitekeleza haujafika, au pia ni mapenzi ya Mungu kwamba unachokiomba pia usikipate. Lakini wajibu wetu sisi ni kuomba Mungu pasipo kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne ambalo tunapaswa kulifanya ili kuhakikisha tunaitunza na kuhifadhi asili ya kanisa la Kristo Yesu ni kutokuacha kukusanyika.
Tusiache kukusanyika na tusiache ushirika. Tusiache kukusanyika, cha kwanza. Lakini pia tusiache ushirika. Unaweza ukakusanyika lakini usiwe na ushirika. Kuwa na ushirika na Kristo maana yake aliyoyaendea Kristo kama anataka na yani ni anayoyataka Kristo ndo na sisi tuyaendee. Aliyoyaendea Kristo na sisi tupite njia hiyo hiyo. Hiyo ndo kanuni ya kimungu. Ndio maana sisi kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Kristo, tunakuwa tuna meza ya Bwana ili kuonyesha kwamba Bwana Yesu na sisi tunashiriki. Kama ni mateso inabidi yatupate, tuko tayari kuyashiriki kama ambavyo wewe uliyashiriki mateso. Hiyo ndo maana yake. Kwa kwanza tunakusanyika, lakini pia tuwe na ushirika na nani? Na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ebrania 10:25 Biblia inasema wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa maana ya kwamba wengine ni kawaida, yani ni desturi yao kukusanyika. Maanake na sisi tunatakiwa kufanya kwamba jambo la kukusanyika liwe ni desturi yetu. Lakini sio tu tukusanyike, lakini pia wakati tunakusanyika tuwe tunajitahidi kila itwapo leo kuhakikisha tunaujenga ushirika wetu na Yesu Kristo. Tusiache kukusanyika, tusiache ushirika. Nilisema neno ushirika kwa Kiingereza maana yake ni fellowship. Na fellowship inatokana na neno la Kiyunani koinonia, ambayo maana yake ni kwamba we share something in common. Tunacho kitu ambacho sote kwa pamoja, yani sote tumekusanyika kwa sababu kuna kitu kimoja kinachotuunganisha sisi sote. Yani tunaposema something common, maana yake hicho kitu kwa huyu kipo, kwa huyu kipo, yani ni kitu ambacho kwa kila mtu mwingine yoyote ni kawaida yake kuwa nacho, kwa hiyo ndio kinatuunganisha sisi. Sasa sisi imani yetu kwa Yesu Kristo ndio kitu kinachotuunganisha. Vile tunavyomwamini Yesu ndio maana sote tumekusanyika hapa. Tusiache kukusanyika. Watu wengi siku hizi wanasema kuna ibada za online. Yaani mtu haendi kanisani kwa sababu akikaa nyumbani anaweza akaingia. Unajua siku hizi watu wanafanya live streaming. Live streaming. Hiyo nzuri sana. Yaani ibada mnazifanya live kabisa. Yaani kama hapa tunafunga mitambo ambapo mtu akiingia sasa hivi YouTube, kwa kadri ninavyoongea na yeye anaona hivyo hivyo. Hii ni nzuri, lakini pia ina upande mwingine ubaya wake. Kuna watu wavivu. Wakiona hivyo utasikia hatuko pamoja kimwili, lakini kiroho tuko pamoja. Yaani wewe hatuko pamoja kimwili na kiroho yamkini pia hatuko pamoja, kwa sababu wakati umeacha kukusanyika huko huko sisi hatujui ni kitu gani kilicho kukamata. Ifahamike kwamba kuna sababu ambazo sio sababu mbele za Mungu. Yaani kuna sababu ya kwa nini sijakusanyika, na hiyo hiyo sababu ukiipeleka kwa Mungu, Mungu anakuambia hii sio sababu ya kutokukusanyika, sio sababu ya kukufanya usiende kwenye ibada. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tusiache kukusanyika. Ni wajibu wetu kukusanyika, wajibu wetu kuwa na ushirika, wajibu wetu kuja kujifunza kila siku. Tunakusanyika kwa sababu ninachokijua mimi alichoniambia mimi Mungu, yamkini wewe ukijui, na unachokijua wewe alichokwambia wewe Mungu, yamkini mimi sikijui. Sasa tunapokutana tunabadilishana, unanipatia kile kilicho cha kwako ili na mimi nijifunze na niishi sawa sawa na mapenzi ya Kristo kupitia kile ambacho amesema na wewe. Ndio maana tunakusanyika, tunapeana mafundisho, tunaeleweshana. Kukusanyika ni kwa ajili ya kujipatia pia elimu ya kimungu. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kunitumia ujumbe akasema, kanisani makanisa siku za ibada ambako unaingia bure yanafunguliwa na watu hawaji. Ila kuna baadhi ya sehemu zikiwemo kumbi za starehe na nini ambapo kuingia kwake ni kwa kiingilio, ni kwa gharama, lakini watu wanajaa huko kwenye kuingia kwa gharama, alafu kanisani ambako ni bure wanapaacha. Yaani watu wako tena alitumia sentence moja akasema watu wako tayari kununua moto, alafu uzima wa milele ambao umepewa bure watu wanaukataa. Sasa tusiwe ni watu ambao tunaenenda kwa namna hiyo. Sisi tukusanyike, tuendelee kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano, tuwalee watoto katika njia ya Mungu. Tuwalee watoto katika njia ya Mungu. Tukiwafundisha miiko, tukiwafundisha tamaduni na mwenendo wa kimungu kwenye maisha yao. Tuwalee watoto katika njia ya Mungu, huku tukiwafundisha miiko, tukiwafundisha tamaduni, tukiwafundisha mwenendo wa kimungu ambao wao wanapaswa kuuiga na kuufuata kwenye maisha yao. Mithali 22 mstari wa 6, ili andiko tunalifahamu sana kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto tuwalee katika njia ya kimungu. Na ngoja niwaambieni kitu kimoja, watoto wanajifunza sana kwa kuona kuliko kwa kusikia. Ndio maana kuna nyakati zinafika ambazo utamwambia mtoto acha hiki, lakini atakusikia na bado ataendelea kukifanya kama amewahi kuona na wewe pia unakifanya. Au kama anaona wewe hukiachi, wewe ukimwambia acha na yeye hawezi kuacha. Kwa maana ya kwamba lazima tuwe ni watu wa mifano. Watoto wetu watuige vizuri. Mimi nimeangalia familia za watumishi wengi. Tena katika hili jamani, mnisamee, ila lazima niseme, tuzitunze pia familia zetu. Ujue ukichunguza vizuri kwenye familia nyingi sana, yani familia zetu sisi watu tunaosema tunamwabudu Yesu, ndio muamini Yesu, watoto wetu ndio wanakuaga wa kwanza kuamini ya duniani kuliko kuamini ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu saa nyingine wakimwangalia Yesu kwenye maisha yetu hawamuoni. Yaani wakijaribu kutuangalia sisi kama mifano hawamuoni huyo Yesu tunayemsema. Unakuta mtu hajali familia. Mtoto akiangalia anaona kila siku mambo, mbona kama simuelewi mzee. Alafu siku nimesema mpende Bwana Mungu wako, Mungu yani anaona kama tunampigia hadithi. Kwa hiyo tuwajibike vizuri, lakini kuwajibika kwetu kutaturahisishia katika kuwaelekeza watoto wetu njia ya Mungu. Wakiona leo hatuna na kesho tumepata, watamuelewa Mungu wetu. Tuwalee, tuwaeleze vizuri. Tamaduni na kanuni za kimungu zinataka hivi. Lakini itakuwa ni rahisi kama tunawaelekeza tabia za kimungu na mwenendo wa kimungu, na wakiona sisi pia tunaishi sawa sawa na huo mwenendo wa kimungu. Lakini kama sisi hiyo mienendo ya kimungu hatuifuati, alafu wao tuwaambie waifuate, itakuwa ngumu. Ni sawa na mtoto anakuona ukitoka nje unatukanana na mama jirani, alafu ukirudi ndani yeye akitukana anaambia we acha matusi ni dhambi. Hawezi kukuelewa. Mbona kama mimi nimeiga kwako? Mbona kama wewe unatukana? Mbona wewe umemsema mama yule vibaya? Hicho ndo anachokisikia wao. Mbona kama wewe unakifanya? Kwa nini mimi nisikifanye? Na watu wanapenda kweli kutafiti. Kwa nini mimi nisikifanye? Au nikifanya nini kitatokea? Anajaribu kutikisa kiberiti. Sasa ili tusitumie nguvu sana, yani tusitumie nguvu sana ambayo inaweza ikawa imetumika bure pia, tuyaishi maagizo ya Kristo ili wao katika kukua kwao waone jinsi ambavyo sisi tunaishi maagizo ya Kristo. Tutakapowaeleza wao inakuwa ni rahisi kwao kuyashika maagizo hayo ya Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Watoto tuwalee katika njia ya Mungu, tuwaeleze. Yaani huwezi kuwaambia watoto tuwahi kwenye ibada alafu wewe kila siku unakuwa unachelewa. Yaani wewe ukifika ibada imeanza. Ila mtoto naambia, yani nimesema uwahi, hakikisha unafika kabla ya ibada kwanza. Mtoto hakuelewi. Siku za kwanza huenda akatia akafuata, lakini kesho na kesho kutwa atakuja kukuuliza, lakini mbona mimi huwa nawahi, mbona wewe tukiendaga na wewe huwa unachelewa? Yaani ni mfano huu. Kwa hiyo akiona mimi ninawahi ibada, akiona kila asubuhi nimeamka niko na Biblia, nimesoma, nimeomba, ndo nimeenda kazini, maana yake yeye atajenga kwenye akili yake kwamba kumbe lifestyle inayotakiwa kuiga ni hivi: nikiamka asubuhi na mimi niombe Mungu, nisome Biblia, alafu ndo niende shule au ndo niende kwenye mishemishe. Ila kama hatufanyi hivyo, alafu asubuhi unamwambia omba, soma, na yeye mwenyewe hajawahi kukuona ukivifanya, tutakuwa tunawabebesha limzigo likubwa kwa sababu hawaelewi. Sasa ili waweze kuelewa lazima wajifunze kwanza kwa kutuona sisi wenyewe tukiwa mifano katika hayo tunayowafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja sijui ni kwenye kitabu gani nimesahau kulifanyia quotation. Anasema mambo hayo yaliwapata watu hao kwa jinsi ya mifano. Yameandikwa ili kutuonya sisi, sisi hatukuwepo. Lakini yameandikwa ili sisi tuangalie kwamba kwa sababu ya hiki na hiki kilichotokea sisi tuishi kwa namna gani. Kwa Kwa hiyo Bwana tusaidie sana katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine, tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuna muda Roho wa Mungu anasema na sisi, lakini hatukubali. Hatukubali maelekezo ya Roho wa Mungu. Hatukubali maelekezo ya Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18, Biblia inasema kwamba enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili na roho vinapingana. Roho inataka tuhifadhi kanisa la Kristo kwa kuwa na lugha nzuri, kwa kuwa na mavazi yenye maadili, lakini mwili unapingana na roho. Ndio maana saa nyingine mambo ya duniani tunayaona ni sahihi yakiingia kanisani. Kwa nini? Kwa sababu yale yako kwa ajili ya kupendezesha miili yetu. Bwana tusaidie sana. Tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kila itwapo leo, Roho wa Mungu ana kitu cha kusema na sisi kwenye maisha yetu. Je, tunakubali? Tunakubali kuongozwa na Roho wa Mungu? Hatukubali. Tunaendelea tu kivyetu vyetu. Roho wa Mungu asipotuongozwa, kuna roho mwingine atatuongoza, na balaa lake ni zito. Kwa hiyo tuwe ni watu tunaokubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza Roho wa Mungu hajawekwa kwamba kwa aliye msomi ndo ampate. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo ana haki ya Roho Mtakatifu kuwepo kwenye maisha yake. Swala ni je, tutamruhusu awepo, tutamruhusu atuongoze, na tutakubali kuongozwa na Roho wa Mungu? Kwa sababu kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maana yake ni kwamba yeye kuwa Bwana. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja akaongea kitu kizito sana, akasema hivi, watu wanaelewa maana ya neno Bwana. Tunaposema Yesu ni Bwana, Bwana wa maisha yako, wanaelewa nini? Maana ya Bwana maana yake anakuwa ana total control over your life. Hiyo ndio maana ya Lord kwenye maamuzi. Ndio maana ukifuata historia, hata hawa sisi kwetu tunawaita majaji, lakini kwenye nchi kama Uingereza miaka ya zamani walikuwa ni wachache wanaotokea kwenye familia fulani zenye hadhi. Kwa hiyo familia ya Lord fulani, familia ya bwana fulani, ndio unakuta wanaenda kutatua, wanaenda kutoa maamuzi, wanatunga sheria. Huko ndo origin ya sheria ilikuwa hivyo. Kwa hiyo unakuta sheria imetungwa, lakini imetungwa na malord fulani na mabwana fulani, kwa sababu walikuwa wana mamlaka. Sasa Yesu Kristo, je, ana mamlaka kamili juu ya utawala kwenye maisha yetu ya kila siku? Yesu anapokuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna sehemu atania ambayo kwa sababu nimeamua kuwa wa kwake, kuna sehemu sitaki kuonekana, lakini mimi kuna sehemu naonekana. Kuna sehemu hatutaki kwenda, lakini tunakwenda. Kuna maongezi hatutaki kushiriki, lakini tunashiriki. Sasa ili tusimkosee Mungu, Mungu ana namna, ndio maana anatuletea Roho Mtakatifu ambaye ataongoza maisha yetu, ili yeye atakaposema hiki kitu sicho, inakuwa ni rahisi sisi kuishi sawasawa na maagizo ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kama hatutamruhusu Roho wa Mungu kuingia na kuwepo kikamilifu katika maisha yetu ya siku zote. Na jambo la mwisho, muda wangu naisha. Jambo la mwisho ambalo nililiweka hapa kwamba tunapaswa kulifuata ni kuwa watiifu kwa wale ambao Mungu amewapa dhamana ya kuchunga roho zetu, ili tuweze kuhakikisha asili ya kanisa la Kristo inakuwepo, inahifadhiwa, inatunzwa na tunairithisha kwa vizazi vinavyofuata. Ni muhimu kuwa watiifu kwa wale ambao Mungu amewapa dhamana ya kuchunga roho zetu, walio viongozi wetu, wachungaji sana sana. Nilikuwa nasoma utafiti mmoja, wanasema kwa mwaka mmoja idadi ya watu kati ya 4,000 mpaka 5,000 ambao ni wachungaji wanaacha makanisa yao. Na watu wengi wakafikiri wanaacha makanisa kwa sababu ya fedha, labda hali ya uchumi imekuwa mbaya ndio maana ameacha kanisa. Hapana, wanasema sababu sio finances, sio fedha, ila mzigo wanaokuwa nao hawa watu ni mkubwa. Hebu imagine Kuwa mchungaji ndo na unaongoza kanisa. Kanisani ndo sehemu ambako kuna mtu ameishia la pili, kaishia la saba na profesa. Alafu wote unachokizungumza ambacho Mungu amekupa wote wanatakiwa waelewe sawa sawa. Yaani wote walipokee neno. Sisi kwenye ulimwengu wetu wa duniani huku, mtu wa darasa la pili anakaa huko darasa la pili. Akifika la saba amefaulu, tunampeleka sekondari mpaka anafika chuo kikuu. Ila hapa kanisani ndo aliyemaliza chuo kikuu na yule ambaye Mungu alimpa neema akaishia darasa la saba, wote tuko sehemu moja. Sasa unajiuliza, huyu mtu ambaye kila siku anakaa, anaamka usiku, inabidi aombe, inabidi Mungu aseme naye, ampe kitu cha kuja kukuambia wewe kila siku. Watu waliacha wanasema, jamani, mimi nimeona kana kwamba hii kazi ya Mungu niwaachie wenye wito nayo, mimi niendelee na mambo mengine. Anakuja anakutana na watu elfu. Wao watu kila siku nawafanyia counseling, yani wewe unakutana, yani kila siku unakutana na kesi mpya. Watu wanaacha makanisa. Sasa sisemi kwamba tuwe watiifu ili wasiache makanisa. Tuwe watiifu kwa sababu tunataka ile asili ya kanisa la Kristo iweze kutunzwa. Tunataka pia watoto wetu watakapokuwa waone namna ambavyo sisi tumewaheshimu watu ambao Mungu amewapa dhamana ya kuchunga roho zetu, ili nao waweze kuwaheshimu vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna habari moja huwa napenda sana kuisoma kwenye Matendo ya Mitume sura 27 ukianzia ule mstari wa 9 mpaka 44, japo unaweza ukasoma kuanzia mstari wa kwanza. Hii habari inamuhusu mtumishi wa Mungu Paulo. Alikuwa anaelekea zake Italia. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeelezea namna ambavyo Paulo alikuwa anasafiri pamoja na mitume wengine walivyokuwa wanafanya kazi ya Mungu. Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, mara amefungwa, Mungu anawafanyia namna wanafunguliwa, wanaondoka. Kwa hiyo kuna sehemu ambako tunasema ukisoma Biblia inaeleza kwamba kuna mahala ambapo Paulo alikuwa amekusudiwa kufika. Sasa wakati wanaondoka hapa, wakawa wamekaa kwenye merikebu yao, wakaambaa mpaka mahala fulani. Walipofika pale, Paulo akazungumza nao, akawaambia, jamani, kwa namna nionavyo ni kwamba inatupasa kukaa hapa muda wa siku 3, alafu ndo tufanye nini? Tuendelee na safari. Lakini wale aliokuwa anasafiri nao wale wakakaa, wakaenda kwa nahodha aliyekuwa anaendesha, anaongoza ile meli tuseme. Okay. Wakamwambia, wewe nahodha unaonaje? Nahodha akasema, kwa hali ya hewa ninayoiona na kwa jinsi nionavyo mimi, tunatakiwa kufanya nini? Kuendelea mbele. Sasa kumbuka, siamini kama Paulo alikuwa ni nahodha mimi. Paulo hakuwa nahodha, ila kulikuwepo na nahodha. Nahodha alikuwa anaongea vitu kwa utaalamu wake. Sawa sawa jamani, profession yake. Lakini Paulo hakuwa anaongea kwenye point of view ya profession. Yaani yeye mtazamo wake haukuwa kwenye ile taaluma ya unahodha. Yeye alikuwa anaongea kwa sababu ni Roho wa Mungu alikuwa anasema naye kwamba imetupasa kwa wakati huu kukaa hapa kwa muda wa siku 3 kwanza, alafu ndo tuendelee mbele. Lakini kilichotokea ni nini sasa? Wao wakasema tumemsikiliza nahodha na nahodha amesema ni sawa tuendelee na tutaendelea. Na wakaendelea mbele. Lakini katika kuendelea wakakutana na dhoruba mpaka ikawafikia kipindi wakaanza kutupa vitu, maana vitu mizigo waliokuwa wanasafiri, wanasema hii mizigo hii mizito, tunaweza tukazama huko. Tupa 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 hadi merikebu yao ile waliokuwa wanasafiria ikavunjika vunjika. Lakini Mungu akawasaidia wakafika kwenye pwani salama. Baada ya kufika pale wote wamechoka, jamani, leo ni kama anasimuliana, leo tumenusurika jamani. Balaa la baharini leo lilikuwa zito sana. Lakini Paulo akaambia, lakini ilipaswa kunisikiliza mimi niliposema tukae pale siku 3. Lakini hamkutaka kunisikiliza, badala yake mlitaka kumsikiliza nahodha. Sasa maana ya hii habari ni nini? Maana yake ni hivi kwamba yamkini humu ndani kanisani watu tuna taaluma zetu tumesomea, lakini kuna wakati ambapo Roho wa Mungu anataka kuna jambo fulani tulifanya ambalo huenda linapingana na taaluma zetu, au huenda linakubaliana na taaluma kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo kumsikiliza Roho wa Mungu ni muhimu zaidi, kwa sababu Roho wa Mungu tutatekeleza ya Mungu zaidi kuliko ya taaluma zetu. Bwana asifiwe sana. Ukiwapo kanisani, yupo yule ambaye Mungu amempa dhamana ya kuchunga roho yako.
Yamkini Mungu amesema na wewe jambo fulani, au yamkini Mungu amesema na huyo mtu kiongozi wako jambo fulani, lakini anapokuletea unaona kana kwamba wewe hujui, taaluma yangu inasema hivi. Sasa lazima unaweza kukuta kuna kitu kinakukuta. Ndio maana tunasema tujifunze kuwa watiifu kwa wale ambao Mungu amewapa dhamana ya kuchunga na kuziongoza roho zetu, kwa sababu huenda kuna ujumbe kutoka kwa Bwana ambao tunatakiwa kuusikia, lakini kwa sababu ya masikio ya taaluma zetu unaweza tukakuta kuna vitu tunavikosa na tunakosea. Kama ambavyo Paulo yeye kwa sababu alikuwa ameambiwa na Roho wa Mungu msiende, naye akawaambia, lakini wao hawakutaka kusikia kwa sababu wao walikuwa wanasikia, wanafuata nahodha wao watasema nini. Profession zetu ni vizuri na ni kuishi kwa kuzifanyia kazi ni jambo la baraka, lakini zisije zikatufanya tuwe ni watu ambao tunasahau kabisa kumsikiliza Roho wa Mungu kwa sababu sisi ni wataalamu katika eneo fulani. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuwatii, tuwatie moyo, tuwaheshimu na kuwaonyesha kwamba tunashirikiana nao kwa ukamilifu, watu ambao Mungu amewapa dhamana ya kuzichunga na kuziongoza roho zetu. Wanalo jambo kutoka kwa Bwana ambalo yamkini ni yeye amefunuliwa, ila mimi Bwana hajanifunulia, ila kwa sababu ya kile ambacho kipo ndani yake, kwa sababu Mungu amemweka pale, imenifaa mimi kuwa ni mtiifu kwake kwa yale ambayo Bwana atamuongoza, maadamu tu atakaloniambia halipingani na neno la Mungu. Na ambaye Mungu amempa nafasi ya kuchunga watu wake, maanake anamuongoza kwa neno lake yeye mwenyewe. Sasa kwa sababu hatupingani na neno la Mungu, Mungu amewaweka, basi kazi yetu ni kuhakikisha tunakuwa watiifu, tunawasikiliza, tunaonesha na sisi ushirikiano kwamba tunakubali kuongozwa na wewe kama kiongozi wetu, ili ya kwamba Mungu akaseme na sisi zaidi na yale ambayo Mungu amekusudia yatokee kwenye maisha yetu yakaweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.